Yuko hai Dr. Kitundu.
Akaniambia hautaenda India.
Hata Masai.
Yaani mswaki apigie maji ya uyoga. Yaani kila chochote mtoto mpaka ndani kule kwenye familia tukawa tunanuka uyoga uyoga. Lakini jamani, hata nimesimama hapa, inawezekana hata mimi nimepona kwa ajili ya uyoga. Na jinsi mimi ni mzima, kwa sababu nikiangalia watu wengi miaka 50 na ngapi nakimbilia 60, we chezea uyoga. Yaani sana sana. Hata yule binti akija hapa, huwezi ukaamini ni kwamba mtoto ambaye tayari alikuwa ashafunikwa apelekwe mochwari. Damu, unajua damu wakati wote ikita tayari apumue afanye, yani ufanye kazi ya ziada kuja kutafuta mapigo ya moyo wako wapi. Ameshakuwa wanjano kila kitu, lakini kwa juisi ya uyoga ndo nikajua uliosagwa na usio, yani muda wote mimi natembea na machupa, yani silaha yangu mimi ilikuwa ni machupa, sijui chochote, folic acid, yani sizijui. Na alienda Muhimbili mpaka sasa hivi ana miaka 12, hajawahi kuwekewa damu wala kuugua malaria. Na natamka hapa, Mungu ananisikia, ni mwanangu aliyetoka tumboni, hajawahi kuongezewa damu, hajawahi kuugua hata malaria
Toka ameanza kula uyoga.
tangu ameanza, yani alivyosimama akasimama moja kwa moja. Na madaktari wakanishauri, mama, usiache uyoga ili aweze kusimama, kwa sababu alitaka, kuna kipindi alitaka kutembea hivi kama mlemavu fulani, kwa sababu anasema jointi zake zilikuwa hazina ute ndani. Lakini jamani, kwenye uyoga kuna kitu, msiache. Yani ukifanya, yani nataka nifanye hasa yani kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu.
Na yeye anaendelea kutumia mpaka leo.
Najua mimi nakwambia mama, simalizi wiki mimi bila kula uyoga.
Yeye mwenyewe.
Ni anapenda na anatumia, anapenda sana sana. Kwa hiyo uyoga jamani, mtu anapoufanya, kama tusema unafanya biashara utafanya, kwa sababu pale Muhimbili sisi tulikuwa tunaletewa wanaonunua pakiti wananunulia wakati mwingine, sikujua alikuwa ananunua bei gani. Leo ndo nakuja kuuliza, kuna mtu alijitolea bili miaka karibu hii, mimi naenda kuchukua uyoga tu.
Miwili. Hongera.
Nimesikia dada anasema kilo moja si ni nusu, shilingi 20,000 na ngapi?
Ya unga.
Ya unga.
Ya unga.
Hamkumsikia au nimemsikia mimi peke yangu?
Alisema
Nusu kilo 25,000.
nusu kilo ya unga.
Sasa mimi nilikuwa naletewa package tu, yani kama container la kilo 2 nawekewa hapo. Sikujua alikuwa ananunua shilingi ngapi. Kwa hiyo jamani, uyoga una kitu kikubwa ndani yake, naelewa. Alafu na damu, naongeza damu, asikwambie mtu. Mimi kuuguza sana, hata akili naona ilikuwa imeshaenda, lakini naona Mungu kwa kula uyoga akili kawa na mwili ukakaa, niko vizuri.
Vizuri. Uko.